Utaandika, andika sadaka ya agano. Ninazungumzia habari ya agano. Kwa hiyo ni lazima uandike sadaka ya agano, alafu utafuatilia hivi vitu ninasema.
Wameweka agano la sadaka ili wewe usifanikiwe, lakini kuna watu wameweka agano la sadaka usikae kwenye ndoa. Haukai kwenye ndoa kwa sababu si kama hauna sifa ya kuwa kwenye ndoa, sifa unayo ya kuolewa, ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mwenye nidhamu, lakini haujakaa kwenye ndoa kwa sababu kuna baadhi ya watu waliweka agano la sadaka, hakuna kuwa na ndoa. Ndio sababu mpaka sasa hauna ndoa. Ndio sababu mpaka sasa magonjwa yanakuandama. Ndio sababu mpaka sasa kila biashara unayoianzisha inafeli, kwa sababu kuna watu wameweka agano la sadaka kwamba hatafanikiwa, hatafungua biashara akafanikiwa, hatapiga uchumi kwenye maisha, hatapiga hatua kwenye eneo la uchumi. Watu wametoa sadaka wakaweka agano kupitia sadaka, na maisha yako yamekuwa mabaya. Nyosha mkono wako juu, sema kila agano la sadaka kwa maisha yangu, sema leo linavunjika. Nyosha tena mkono, sema agano lolote la sadaka ambalo niliingizwa kwa kutokujua, niliingia kwa kujua, sema hiyo agano lazima ivunjike. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameweka agano kwa kujua, wametoa sadaka wakaweka agano, na kuna baadhi ya watu wameingizwa kwenye maagano na sadaka bila wao kujua. Watu wametoa sadaka wakaweka agano na miungu, wakaweka agano na mizimu, wakaweka agano na madhabahu za kwao, na hilo agano lililowekwa, inawezekana hata jina lako lilipelekwa kwenye hiyo madhabahu, wakasema ya kwamba Justini hataoa, Justini hatafanikiwa, Justini hatafanya biashara. Wameweka agano kwenye madhabahu zao, wakatoa sadaka, na ile sadaka ya agano inasimama kwenye ulimwengu wa roho
kuzuia hatima yako, kuzuia kesho yako, kuzuia mafanikio yako.
Wakati mwingine unaomba sana, kuna watu wameomba sana, kuna watu wameombewa sana, lakini maisha yao haibadiliki. Wamekaa kanisani zaidi ya miaka 10, lakini wokovu alionao haufurahii wokovu wake, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamewahi kutoa masadaka za agano kwenye madhabahu za kichawi na wakapeleka jina lake, wakasema huyu hawezi kuwa na amani, hawezi kufanikiwa, hawezi kukaa kwenye ndoa, popote ataenda atakataliwa. Ndio sababu unaona kila eneo unakwenda unakataliwa.
Kwa nini? Kwa sababu kuna agano liliwahi kufanyika na sadaka ikawahi kutolewa,
yakazungumzwa maneno kinyume na maisha yako, na kwa sababu yako maneno yamesemwa kinyume na maisha yako, maisha yako yamekuwa ya maumivu, maisha yako hayabadiliki, maisha yako yamekuwa ya kilio, maisha yako yamekuwa na maswali. Kila kazi utakayoipata ile kazi inapotea. Hauna amani kazini, hauna amani kwenye ndoa, hauna amani kanisani. Popote unapokwenda unakosa amani, kwa sababu kuna sadaka ambayo ilitolewa kwenye madhabahu na watu wakaweka agano, wakasema Justini, wakasema Frenki, wakasema Joyce hawezi kufanikiwa, hawezi kupata ndoa, hawezi kupata watoto. Wakaweka ile sadaka pale. Inawezekana ilikuwa ni sadaka ya damu, wameenda hata kuchinja mbuzi. Wakati Chinja ile mbuzi, damu inapomwagika wanaweka hilo agano, wanasema vile damu inamwagika, vile tumechinja huyu mbuzi na damu inamwagika, ninachinja maisha ya Grace, ninachinja ndoa yake, ninachinja mipango yake, ninachinja biashara yake. Wameweka agano na sadaka, na matokeo ya agano ambalo liliwekwa na sadaka, maisha ya Grace ama ya Frank ni maisha magumu sana, ni maisha yasiyokuwa na amani, ni maisha yasiyokuwa na matokeo, ni maisha yasiyokuwa ya mtu mwenye Mungu, ni maisha ya kukosa amani kila wakati, kwa sababu iko sadaka ilitolewa kwenye madhabahu za wachawi, kwenye madhabahu za makaburini. Wengine wameenda wametoa sadaka kwenye madhabahu ya misituni. Maisha yako yamekuwa magumu, kila ndoto unaota, unaota huko kwenye misitu. Wengine wametoa sadaka kwenye makaburi, wamefanya agano kwenye makaburi, wakasema vile watu wamekufa, tunaweka agano, uchumi wa Grace ndivyo utakuwa, uchumi wa Glory ndivyo utakuwa, mipango yake ndivyo itakuwa, tunazika huduma yake. Kwa hiyo hilo ni agano limefanyika kwenye makaburi. Biashara inakufa, uchumi unakufa, ndoa inakufa, kazi yako inakufa, huduma inakufa. Umekuta unajiuliza maswali, nini kimetokea? Mbona ninatoa sana? Mbona ninaomba sana? Mbona ninavalisha watumishi? Mbona ninapamba madhabahu? Haijalishi mpaka lile agano ambalo liliwekwa makaburini likavunjike. Likivunjika lile agano, utaanza kuona nuru, utaanza kuona baraka, utaanza kuona miujiza, utaanza kuona mafanikio. Kuna baadhi ya watu wamewekewa agano njia panda, aikari masaka, wako njia panda, kila kitu unachofanya hakifanikiwi, hakifanikiwi. Mipango yako unayoifanya haifanikiwi. Maagano mengine yamefanyika round about. Wewe ni mtu wa kuzunguka tu, na ni kuzunguka tu, lakini hakuna mabadiliko. Unafanya biashara inazunguka, haina mabadiliko. Mzunguko wako wa pesa hauna mabadiliko. Watu wameenda njia panda, wakatoa sadaka, wakafanya agano pale pale njia panda, wakafanya agano round about, wakasema ya kwamba vile magari yanazunguka hapa ndivyo maisha yake yatakuwa, ndivyo biashara itakuwa, ndivyo ndoa itakuwa, ndivyo kazi itakuwa. Unazunguka kama wana wa Israeli wakazunguka miaka 400, lakini wanarudi eneo lile walilokuwepo. Na wewe umekuwa unafanya biashara, badala biashara ikue inakuwa mzunguko usiokuwa na matokeo. Badala biashara iwe na mafanikio, hakuna mafanikio yanaonekana. Inamaanisha wachawi wamechukua jina lako, wakaenda njia panda, wakaenda makaburini, wakaenda misituni, wakasema tunaweka agano, Grace hatafanikiwa, Grace hataolewa, Grace hatakuwa na watoto. Wameweka agano kwenye makaburi, na matokeo ya maagano hayo, maisha yako tunayaangalia, tunaona Grace anatafuta watoto lakini hafanikiwi. Kwa nini? Kuna watu wameweka agano, tunaona huyu baba ana sifa za kuwa na kazi, ana CV zote, na amesoma, elimu yake ni nzuri, na vyeti vyote anavyo, lakini wanachukuliwa watu wa kawaida, lakini yeye mwenye sifa anaachwa. Kuna baadhi ya watu wameweka agano kwenye makaburi, wametoa sadaka na wakanena juu ya ile sadaka kwamba Grace hawezi kufanikiwa. Ndio sababu leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya kuvunja hilo agano lililofanyika makaburini, lililofanyika baharini, lililofanyika njia panda, lililofanyika msituni. Wengine wamefanya agano wakiwa wajavaa nguo, wako uchi kwenye makaburi, wako uchi njia panda, na wakatamka maneno ili agano Vile nimefanya nikiwa uchi makaburini, ndio maisha yake yatakavyokuwa hivyo. Kila unachofanya unaaibika, unaonekana, aibu inakufuata, aibu kwenye ndoa inakufuata, aibu kanisani inakufuata, aibu kazini inakufuata, aibu kwenye biashara yako inakufuata. Kwa nini unakutana na aibu? Kwa sababu kuna agano limefanyika njia panda, watu wametoa sadaka, watu wamekuwa uchi, watu wamekuwa utupu, na akasema vile niko uchi, vile niko mtupu, maisha yake hawezi kumiliki gari, hawezi kumiliki biashara, hawezi kumiliki uchumi, hawezi kumiliki ndoa, na wewe umekuwa mtupu. Kwa jina la Yesu, kama nabii ninasema ya kwamba ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako, agano lolote ambalo limefanyika siku ya leo ni lazima livunjike. Kama uko mahali hapa, simama useme amen.
Mashebokoyandarabasaka.
Sema amina tena, kama mtu wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu hawafanikiwi. Kwa nini hatufanikiwi? Iko agano imewekwa, wakakwambia tuma sadaka, na ukajiunganisha na zile roho, wakaenda kwenye makaburi wakafanya maagano, na yale maagano walioyafanya,
maisha yako imekuwa haibadiliki. Sema kwa jina la Yesu. Agano la kichawi, agano la kiganga, agano la kuzimu kwa maisha yangu. Sema kwa maisha yangu. Sema vunjika. Rudia tena vunjika. Rudia tena vunjika. Watu wanaishi na maagano. Wamwenzako, watu wanaishi na maagano. Nataka nikupe kama mfano.
Agano la sadaka ndo agano la wokovu. Sadaka ya agano huwa ina nguvu, na agano la sadaka ndo agano la wokovu. Ndio maana Yesu Kristo alitolewa sadaka, maana yake ilikuwa ni sadaka ya agano. Agano la namna gani? Agano la wokovu, agano la uzima.
Naona vita
Mtumishi kwenye familia.
Kwenye ndoa yako.
Ni kweli.
Ni kama baba mkwe hakutaki,
Ni kweli kabisa.
Na imekuwa ni vita kubwa.
Ni kweli.
Na wewe Mungu anaonyesha wewe ndio unang'ang'ana tu, lakini yeye ni kama hataki. Yani naona vurugu. Alafu kama naona hiyo vurugu kwa ajili ya ndoa yako, ila naona mme wako kama hana maamuzi, yeye ananyamaza tu wala haongei.
Ni kweli, hata juzi alikuwa vurugu nikatukanwa ya kuongea.
Akanyamaza kimya. Ya, naona ndoa ina na, yaani naona unakimbia. Yaani nahubiri hapa lakini naona unakimbia kwenye nyumba yako, unaishia.
Yesu ilipomwagika
ni kwa ajili ya ukombozi. Sema damu ya Yesu ilipomwagika ni kwa ajili ya ukombozi. Sema tena amen. Sema tena amen. Nataka nikufundishe hivi vitu, alafu uviweke kichwani. Sema amen. Mambo ya kutabiriwa nitakutabiria tu, lakini usiyaweke sana kwenye moyo. Neno la Mungu liwe sehemu ya maisha yako. Ukielewa neno, maisha yako yanabadilika. Msingi wa Mkristo ni nini? Msingi wa maisha ni nini? Baraka zako ziko wapi? Ili baadaye ukipewa unabii unajua mahali unakwenda, unajua namna ya kuuombea. Sema amen. Sema tena amen. Lakini sio tuje tuanze kukupa unabii. Tukikupa unabii ndio tunaweza tukakupa unabii, tukakueleza maisha yako, lakini bado tukikueleza maisha yako, kama haujui namna ya kuomba, haitaweza kukusaidia. Lakini tunapokufundisha tunakuwekea msingi, na tukikuwekea msingi, tukikwambia maisha yako, baadaye unajua namna ya kuomba, tayari una msingi. Sema nina msingi.
Nina msingi.
Sema tena amen.
Amen.
Rudia tena amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima nikuombee.
Hebu simama wewe mwenye sweta ya kijani, sijui ni kijani blue.
Nimepanga.
Umepanga? Ndio nyumbani kwako sasa hapo.
Hapana, ndio nimepanga.
Eh, ulipopanga si ndio nyumbani kwako?
Ndio.
Mke wako yuko wapi?
Sina.
Kabisa. Yeye kuoa. Eh?
Bado.
Unafanya kazi gani? Eh? Mama yako? Eh, mimi naona hivi.
Na miguu.
Tumbo, lakini chana mguu, ila tumbo shida yake ni kubwa. Tumbo shida yake ni kubwa. Tumbo shida yake ni kubwa. Itafika mahali watakwambia una uvimbe, lakini hapa. Tumbo shida yake ni kubwa. Itafika mahali atapata maumivu kwenye kizazi sana. Naona shida ya tumbo. Mko wangapi kwenu?
Tuko tano.
Eh?
Watano.
Watano. Inabidi uombe kwa sababu naona kuna roho inatembea kwenye familia yenu, na ile roho si nzuri. Ah, hiyo roho sio nzuri kwenye familia yenu. Wewe una shida ya kifua.
Ndio nakuwa
Eneo la kwanza kifua. Naona kifua kitakuja kukulaza siku moja. Kifua kitakuja kukuletea matatizo makubwa. Eneo la pili la kazi. Wewe una bidii lakini hufanikiwi.
Ni kweli.
Alafu naona vitu vinapotea kwenye mikono yako. Hata kazi ulionayo sioni una mwendo kama utapotea, utaondolewa. Yaani sioni mwendo kazini.
Kweli.
Hmm?
Ndio.
Kweli nini?
Kazi.
Wanataka wakuachishe au uondoke?
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Na kuombea kwenye kazi. Huwa unachoka hili eneo. Hmm?
Ndio.
Naongea ukweli?
Ndio.
Huwa unachoka hili? Unanisikiliza vizuri?
Ndio.
Au uone nikuwe kofi? Huwa unachoka hili eneo kuzunguka kiuno. Ni kweli?
Ndio.
Nataka uniambie ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
Naona unachoka hili eneo kuzunguka kiuno. Una watoto wangapi?
Wawili.
Eh?
Wawili.
Kuna mambo haya. Ombea mke wako. Unampenda bado?
Ndio.
Ombea mke wako arudi. Asiporudi, sioni ndoa kwako tena. Ombea mke wako arudi. Ombea mke wako arudi nyumbani. Unanisikiliza mtu wa Mungu?
Ndio.
Wewe, mimi naona ndoto mbaya.
Ndio.
Wewe unaota ndoto mbaya?
Usiku.
Eh?
Usiku.
Eh, ndoto usiku, wewe unaziota? Ndoto mbaya wewe unaziota wewe? Nijibu sasa, ndio au la?
Ndio.
Sasa mbona ujibu? Nitakukalisha kama hutaki nikusaidie. Huwa unaota ndoto mbaya?
Ndio.
Huwa unaota ndoto unalala na mwanamke lakini sio mke wako. Usione aibu, nataka nikusaidie. Ukiona aibu nitakukalisha, nitakuacha.
Nyongo.
Eh?
Na nyongo nyongo tu usiku.
Sawa, ndoto mbaya. Mimi nimeona ndoto. Sio ndoa kabisa.
Mtu anaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji
na akakufunga. Hiyo kitu lazima uelewe.
Mtu anaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji
akafunga maisha yako, akafunga uchumi wako, akafunga mipango yako, akafunga. Andika.
Wa kienyeji anafunga maisha yako, haendi mikono mitupu, anaweza akaenda na sadaka, mbuzi, kuku, pesa. Kama ni pesa wanatamka, kama ni mbuzi inachinjwa basi itachinjwa huku anatamka vile anachinja, anatamka maneno vile anachinja, anatamka hatafanikiwa, hataolewa, hataoa, vile anachinja, hatafanya biashara, hata safiri, ataonekana mavi. Alafu inachinjwa, inatamkiwa, aidha ichinjwe kwa mganga, ichinjwe makaburini, ichinjwe njia panda. Wakati mwingine inachinjwa njia panda. Akichinja njia panda anatamka vile nachinja njia panda, maisha yake hayatakuwa na mwelekeo. Unashangaa kweli mtu hana mwelekeo, anafanya biashara hii anaacha, anafanya hii anaacha, anafanya hii, yani haeleweki anafanya kitu gani, anakuwa anakosa mwelekeo. Sema kwa jina la Yesu, Hiyo sadaka,
Kwa jina la Yesu. Hiyo sadaka.
Sema haribika, Sema tena haribika, Kwa sauti tena, Kwa sauti tena, Sema kwa jina la Yesu, Sema tena kwa jina la Yesu, Sema amen.
Haribika. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mume wako yuko wapi? Simama. La pili, atakuwa na vita. Vita yake ni magonjwa, anashambuliwa na magonjwa, atakuwa anapata mashambulizi pale vya magonjwa. Kwa hiyo anashambuliwa na magonjwa, muombee. Vita yake ni magonjwa, atakuwa anashambuliwa shambuliwa, ila kitu Mungu ameweka ndani yake kikubwa.
Meno vingine.
Unajua kwa nini nakwambia habari za viwanja? Naona uwanja lakini naona kesi, naona uwanja, naona kesi, naona uwanja, naona kesi, kiwanja afu kesi. Nini nataka nikutahadharishe? Kuna mlango Mungu anaufungua kwenu, mtanunua kiwanja, lakini msipokuwa makini mtanunua kiwanja ambacho kilishanunuliwa, alafu naona kesi, alafu kesi, kiwanja kitapotea na pesa itapotea. Limeuzwa, na mkinunua eneo ambalo limeuzwa, ninaona kesi, kiwanja kinapotea, pesa inapotea. So ongeza umakini. Mungu anaenda kuwabariki. Naona kweli kiwanja mnanunua, kiwanja kabisa mnanunua. Lakini kitu kingine, ombea eneo lako la biashara. Umesema umestop, unataka upate chumba ufungue eneo ya nguo, lakini biashara yako kwenye ulimwengu wa roho sioni, kwa ulimwengu wa roho sioni. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi katika vitu mimi
Tolewa ikazungumziwa maneno, inaweza ikaharibu, inaweza ikaharibu
maisha yako. Andika Zaburi ya 55.
Sadaka ya agano ikitolewa
ikazungumziwa maneno, inaweza haribu maisha yako. Zaburi ya 55. Nisomee.
Zaburi 55.
Ndio.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi Inamaanisha kuna sadaka ya agano.
kwa dhabihu.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi Maana yake au inamaanisha kuna sadaka
kwa dhabihu.
Ya agano. Watu wanatoa sadaka, wanaweka agano na Mungu. Sema amen. Kwa nini tumekusanyika? Tunataka tuweke agano na Mungu. Mwambie mwenzako, kwa nini tumekusanyika?
Kwa nini tumekusanyika?
Mwambie tunataka tuweke agano na Mungu.
Tunataka tuweke agano na Mungu.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi.
waliofanya
Kwa nini?
Kwa njia ya dhabihu.
Maana yake kuna agano la sadaka au kuna sadaka ya agano. Ili ufanikiwe ni lazima uweke agano na Mungu. Andika hiyo.
Unapokuwa na agano na Mungu, hata ajali
itokee huwezi kufa.
Unapokuwa na agano na Mungu, ajali
ikitokea haiwezi kukuua. Kwa nini haufi? Agano. Unapokuwa na agano na Mungu, magonjwa hayawezi kukushambulia kwa sababu ya agano. Unapokuwa na agano na Mungu, hauwezi kuwa masikini kwa sababu ya agano. Unapokuwa na agano na Mungu, hauwezi kufa kirahisi kwa sababu agano linakulinda. Agano ni kama ulinzi kwenye maisha yako. Hebu sema agano ni kama ulinzi. Hebu sema agano linanilinda. Agano linakulinda wewe.
Ndiyo maana ni lazima tunapoanza mwezi mpya, huu ni mwezi wa 8, leo ni tarehe ngapi?
17.
17. Ni lazima kila mwezi
unaoanza unaweka agano kwamba mwezi huu naweka agano, Mungu, magonjwa hayatanishambulia, umasikini hautanishambulia, madeni hayatanifuata. Ninaweka agano, sintakufa kwa ajali, sintakufa kwa kansa, sintakufa kwa presha, sintakufa kwa sukari. Ninaweka agano na Mungu. Unaweka agano kila mwezi, Mungu anakupa neema. Weka agano, sintapata ajali. Unaweka agano na Mungu. Sema wengi, nisomee Zaburi 89:3 kwanza.
Nimefanya agano na mteule wangu. Nimemwapia Daudi mtumishi wangu.
Nimefanya?
Nimefanya agano na mteule wangu. Nimemwapia Daudi mtumishi wangu.
Kwa hiyo tunaona watu wengi waliweka agano. Daudi ameweka agano na Mungu. Nuhu naye aliweka agano na Mungu. Mwanzo 6:18. Mwanzo 6:18. Nafikiri watu wengi wako na Biblia. Kuna mtu anaweza akafungua tu mwingine. Mwanzo 6:18 kwa haraka haraka.
Lakini nitafanya agano langu nawe kwa thabiti.
Nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti.
Nawe utaingia katika safina wewe.
Utaingia katika nini?
Safina wewe.
Katika safina wewe Na wanao Na mkeo Na wake za wanao.
Na wanao. Na mkeo. Na wake za wanao. Pamoja nawe.
Basi walio ndani ya agano,
hata dhoruba ije hawafi. Dhoruba ya magonjwa, ajali, mauti itumwe, watakufa tu watu wengine, lakini wao watasurvive. Kwa nini wasurvive? Agano. Sema agano. Sema kwa jina la Yesu. Kila agano ambalo nitaweka na Mungu, hilo agano litanilinda, litanipigania, litanitetea, na maagano yote yaliyowekwa yataharibika kwa maisha yangu. Sema amen.
Andika maeneo 10
ambayo mtu anaweza kuweka agano, alafu naanza kukupa hayo maeneo. Maeneo 10 ambayo mtu anaweza kuweka agano. Uko na mimi tayari? Tayari?
Maeneo 10 ambayo mtu anaweza akaweka
agano na Mungu. Niendelee, watu wa Mungu. Andika agano lazima
uweke katika maeneo sahihi.
Agano lazima uweke katika maeneo sahihi.
Mwambie mwenzako agano lazima uweke kwenye maeneo sahihi.
Eneo sahihi.
Nataka sauti watu wa Mungu, agano lazima uweke kwa maeneo sahihi. Sema amen. Maeneo gani? Sahihi. Agano la kuishi maisha marefu. Agano la kwanza hili. Agano la kuishi maisha marefu. Wangapi wanataka kufa katika ndoa? Sema agano la ndoa.
Agano la ndoa.
Agano la amani. Andika hiyo. Agano la amani. Kuna watu hawana amani. Kwenye ndoa hana amani, kanisani hana amani, biashara yake lakini hana amani, akiwa nyumbani kwake hana amani.
Amen.
Uwe na amani kazini, uwe na amani nyumbani kwako, popote unapokuwepo ukawe na amani.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema agano la amani. Toa sauti yako, agano la amani. Agano la nne, agano la uponyaji. Sema amen. Hii sadaka ni sadaka ya agano. Kila ugonjwa unaonisumbua ninauachilia kwenye hii sadaka. Ninaweka agano leo, magonjwa hayatanishambulia tena, kwa sababu ninafanya agano kwenye madhabahu, na hili agano ni la uponyaji. Lazima uwe na agano la ulinzi. Unapokuwa na agano la ulinzi, Mungu analinda familia yako, Mungu analinda uchumi, Mungu analinda mali zako, Mungu analinda biashara zako, Mungu analinda kazi. Una magari, Mungu anayalinda. Una watoto wako wanaenda shule, Mungu analinda. Una ndoa, Mungu anailinda, kwa sababu umeweka agano la ulinzi. Ina ngapi tunaenda? Agano la sita, agano la maendeleo na maongezeko. Sema agano la maendeleo na maongezeko.
Agano la maendeleo na maongezeko.
Wangapi wanatamani kuwa na maendeleo?
Amen.
Uwe na nyumba zaidi ya moja. Hayo si maendeleo?
Amen. Amen.
Uwe na gari zaidi ya moja. Hayo si maendeleo?
Amen.
Unakuwa na kiwanja zaidi ya kimoja. Hayo si maendeleo? Agano la maendeleo na maongezeko. Yaani unakuwa na maendeleo kwa kimaisha, alafu unakuwa na maongezeko. Yaani pesa zinakuja bila kipimo, zinakufuata. Yaani unakuwa na mali, yaani unakuwa na maendeleo, alafu unakuwa na maongezeko mengi. Sema tena amen. La mafanikio. Hebu sema mafanikio. Kanisa sema mafanikio. Agano la mafanikio.
La tisa. La nane.
Agano la ngapi?
Nane.
Agano la utajiri. Ili uwe tajiri lazima uweke agano. Hebu kanisa sema agano la utajiri.
Agano la utajiri.
Sema agano la fedha. Andika hiyo. Wangapi wanatamani pesa ije kwenye maisha yao?
Amen.
Lazima uweke agano la pesa. Pesa ikufuate. Hebu sema mwaka huu pesa inifuate.
Mwaka huu pesa inifuate.
Rudia tena.
Mwaka huu pesa inifuate.
Sema tena.
Mwaka huu pesa inifuate.
Sema watu wenye pesa zangu waniletee kwa jina la Yesu. Sema na waamrisha. Na waamrisha walio na pesa zangu, walioko Canada, walioko Japani, walioko Marekani, walioko Ulaya, Saudi Arabia, South Africa, walioko Uganda, walioko Mali, walioko Msumbiji. Sema wenye pesa zangu, sema walete, sema walete kwa jina la Yesu. Pesa zako ziko kwa watu. Kwa neema yako na kwa siku ya leo umenipa neema, umenipa kibali, ninasimama tena mbele za uso wako Ninaomba unirehemu. Sauti, ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unitakase. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema agano lolote lililowekwa na madhabahu za kichawi na madhabahu za kiganga na sadaka ikatolewa juu ya ile madhabahu na ile sadaka ni sadaka ya agano, na lile agano likanena mabaya juu ya maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, maana umesema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, lakini sisi tukayachukua hayo maagano, ndo yananitesa leo. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, agano lolote lililowekwa kwenye makaburi, baharini, njia panda, kwenye miti, kwenye misitu, kwenye makaburi, na hilo agano ni agano kuto kumiliki mali, kuto kujenga, nisioe, kiwe watoto wangu wasisome, wasifanikiwe. Bwana Yesu, agano lolote lililowekwa kwenye familia, kwa waganga wa kienyeji, agano la mauti, la kufa kabla ya wakati wangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, hilo agano liharibike, liteketezwe, lisambaratishwe kwa jina la Yesu.
Na sadaka.
Na hii sadaka ni sadaka ya agano kati yangu na Mungu.
Na hii sadaka ni sadaka ya agano kati yangu Na Mungu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo ninaweka agano la kuishi maisha marefu, la kuishi maisha marefu.
Leo ninaweka agano kuishi maisha marefu, Kuishi maisha marefu.
Sintakufa kabla ya miaka yangu, Sintakufa na ajali na magonjwa, Sintakufa, Sintakufa, Nitaishi kwa sababu nimeweka agano la kuishi maisha marefu.
Sintakufa kabla ya miaka yangu. Sintakufa na ajali na magonjwa. Sintakufa. Sintakufa. Nitaishi kwa sababu nimeweka agano Maisha marefu.
Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kwa damu ya Yesu.
Sema leo ninaweka agano la ndoa.
Leo ninaweka Agano la ndoa.
Sema kwa jina la Yesu, Sintaachika kwenye ndoa yangu.
Kwa jina la Yesu. Sintaachika Kwenye ndoa yangu.
Hii sadaka ikasimame kama sadaka ya agano.
Hii sadaka ikasimame kama sadaka Ya agano.
Hakuna wa kunitoa kwenye ndoa yangu Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hakuna kunitoa kwenye ndoa yangu. Kwa jina la Yesu Kwa damu ya Yesu.
Sema mchana wa leo naweka agano la amani.
Mchana wa leo naweka agano La amani.
Nikiwa kwenye ndoa niwe na amani.
Nikiwa kwenye ndoa Niwe na amani.
Nikiwa kanisani niwe na amani.
Nikiwa kanisani Niwe na amani.
Nikiwa kazini niwe na amani.
Kuwa na amani.
Ninaweka agano la uponyaji kwenye maisha yangu.
Naweka agano la uponyaji Kwenye maisha yangu.
Kila ugonjwa uliokuwa unanitesa, kila maradhi yaliyokuwa yananitesa kwenye maisha yangu, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa,
Kila ugonjwa uliokuwa unanitesa, kila maradhi yaliyokuwa yananitesa maisha yangu, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa na ulinzi.
Sema ee Bwana Yesu, kupitia sadaka hii ninaweka agano leo kwenye madhabahu, agano la ulinzi, agano la ulinzi,
Kupitia sadaka hii naweka agano leo kwenye madhabahu, agano la ulinzi, agano la ulinzi, ulinde uchumi wangu, ulinde mali na maendeleo
ukalinde mali zangu, maendeleo na maongezeko. Sema ee Bwana Yesu, kupitia hii sadaka ya agano ambayo ninaweka na wewe, nikawe na maendeleo maisha.
Kupitia hii sadaka ya agano
Mchana wa leo ninaweka agano na hii sadaka, agano la mafanikio, agano la mafanikio, nikutanishe na marafiki waliofanikiwa.
na hii sadaka,
Weka agano la utajiri, lazima niwe tajiri, maana umesema mutamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ee Bwana Yesu, Mchana wa leo ninaweka agano la utajiri, la kuwa na fedha, la kuwa na fedha, la kuwa na fedha. Nikavute watu wenye pesa zangu, na wakija wanipatie fedha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema agano ninaloliweka ni agano la fedha. Walio Tanzania, walio Tanzania, walio Mwanza, walio Dodoma, walio Tabora, walio Iringa.